Kenyans. Kenyans. Mnamjua Kanini Kega? Mimi kuna kitu hapa nataka niwaambiange, na you share this clip imfikie Kanini Kega, ifikie administration ya Ruto, ifikie na wale wenye wanapanga propaganda na vipindi vibindire. Kuna statement mbili mnaona hapa chini. Kwanza, Kanini Kega anasema goons walimuattack. Eti maskari wakamkimbiza kutoka nyuma. Wacha niwaambie kitu hapa muweze kuelewa. Unajua Wakenya wengi hawana habari ya siasa. Kuna blames all over kwa serikali kuwa wameshindwa kuhandle goons. Mara polisi wana escort goons. Mara magoons wamepangwa na watu wa serikali. Now, to neutralize this pressure, to neutralize this hizo allegations ama hiyo kweli, lazima Kanini Kega wangepanga kipindi, lazima wangepanga porojo, lazima wangepanga propaganda, ndio isemekane askari wanakimbiza mtu wa serikali tena, ama wanakimbiza mtu ako loyal to William Ruto, ama wanakimbiza mtu mwenye ako friendly to government, ndio ikae goal goal GG. Aje niwaambie, hiyo kipindi reality yake itakuja kufanyika hapa. Kanini Kega, hiyo ni kipindi. Hakuna goons walikuwa wanakukimbiza wenye walikuwa na intention mbaya. Hao kama ni goons, ni goons wenyu wenye mmetumia kutengeneza kipindi to neutralize wale watu wa opposition ama wale watu wenye wanatumia goons kukandamiza watu wa opposition. Sasa yenyu mmetengeneza kipindi eti polisi wanakukimbiza kutoka nyuma. Eti polisi sijui mnasema watano, sijui saba ama 10. Alafu na goons wakataki gari yako ikavunjwa vioo. Gari kuvunjwa vioo, hiyo is something programmed well so that to sympathize kwa hata Kanini Kega wamemguza. Kanini Kega ya rafiki ya Ruto. Hiyo kipindi mnacheza imepitwa na wakati. Ile kitu Wakenya wanauliza, are they safe? Why are you using goons to attack any person close to united opposition or opposition? Can't you allow people to assemble and do their activities peacefully? Why use police wrongly? Where are we headed to as a country? So Kanini Kega, mimi kama Nruche na research yangu imebidi nikuje hapa nielezee kitu venye iko. Hakuna magoons walikuwa attack wenye walikuwa na bad intention. Hiyo is a stage managed thing, is a programmed story, a propaganda to neutralize the genuine complainants. So mimi nimekuambia na Wakenya, share this clip. Hii ujumbe ifike kila mahali, kila Mkenya ajue. Tukisonga mbele. Nruche, next episode.